Za bunge na wabunge, lakini tutaangalia manake tayari sahihi michakato inaendelea. Tunatarajia kwamba muungano wa wabunge wa NASA na vilevile muungano wa wabunge wa Jubilee utaweza kukutana hii leo kuanzia sasa, dakika yote kutoka sasa watakuwa wanakutana kuzungumzia masuala mbalimbali, na fununu na udaku wetu unatuarifu kwamba haya yatakuwa baadhi ya mambo ambayo yatakuwa wanayajadili hawa wabunge, kuona je, ni nani atapatiwa kiti gani, ni yupi atapatiwa cheo gani kutoka eneo lipi. Kwa hivyo ni masuala ambayo tutakuwa tunafuatilia ili kuweza kuona ifikapo kesho, je, ni kampeni zinaendelea kwa sasa ama ni vitu vipi vinazingatiwa, ni vigezo vipi vinaangaliwa kuhakikisha kwamba nani anapatiwa vyeo hivi. Jeff, hebu kama utaendelea tu labda tujue alikuwa anajieleza huyu spika, ni kampeni anapiga ama anajieleza namna gani? Endelea Jeff.
Naam, asante sana Lofty. Kando na kwamba yeye saizi bado anashikilia nafasi ya kuwa spika katika bunge la Seneti, yeye pia alikuwa hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari kwa wale maseneta ambao wanaingia bungeni kwa mara ya kwanza. Kumbuka awali nilikueleza kwamba idadi yao ni 35, kando na wale ambao walikuwa wameteuliwa na vyama vyao ambao kwa jumla ni 20. Na hivi sasa basi kuna ile pia nafasi ya naibu spika kwenye bunge la Seneti ambayo imewavutia wengi mno, mmoja wao akiwa ni seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, ambaye hivi sasa pia anaweza kufika hapa kujipigia debe kuweza kuchaguliwa kwenye bunge hilo kuwa naibu spika. Kumbuka kwamba kanuni za seneti ni kwamba yeyote ambaye anawania nafasi hiyo ya naibu spika katika bunge la seneti ni sharti awe amechaguliwa kuwa seneta. Na hivi sasa wacha nimpe nafasi Kimani Wamatangi aweze kutueleza ni vipi anataka kuweza kujipigia upatu kwa wale maseneta aweze kuchaguliwa. Naam, mheshimiwa, labda tutueleze ni vigezo vipi ambavyo unaviuza kwa maseneta kuweza kukuchagua kuwa naibu spika wa bunge la seneti.
Asante sana, asante, nashukuru. Ya kwanza siku ya leo tuko hapa tukiwa tumekuja kuungana na wenzetu ambao wamechaguliwa mara ya kwanza, pia sisi ndio tuweze kuonana na wenye wamekuja kuangalia kazi vile itakavyoendelea, wanaotusaidia huku bunge, makarani, kazi ikoaje na yale mambo yenye wangekuwa wanahitaji tuwe tunayajua. Na basi hayo yakishaisha, pia vile umesema ni ukweli ya kwamba mimi ni mmojawapo ya wale wanaowania kiti hicho cha naibu wa spika, na mimi ni mwenye amekuwa hapa kwenye hili bunge sasa ni miaka 4.5 imepita, na kwa hivyo mimi naweza sema ya kwanza kazi ya kutunga na kuunda sheria na uongozi wa hapa kwenye bunge, sasa nimepata fursa ya kukuwa na experience haswa kwenye bunge la seneti, ya kwamba hali ya kuleta mijadala, hali ya biashara ama kazi ya bunge vinavyoenda, hiyo mimi nimeielewa. Lakini haswa lile jambo lenye mimi nawaambia wabunge wenzangu nikiwa ninatafuta hiki kiti ni kwamba kwenye wabunge tumekuwa nao hapa kwenye hiyo miaka 4, mimi ni mmoja hapo wa wale wabunge wenye wameweza kupitisha sheria zile kabambe za maana sana hapa kwenye hii bunge. Kumbuka mimi ndio nilipitisha sheria yenye inaitwa Assumption of Office by Governors. Isipokuwa dakika mwisho haikuwa imemalizika kabisa kufika kutua kidole, lakini kwenye magavana wote ambao wamechukua ofisi mwaka huu waliochaguliwa wametumia sheria yangu niliyoitunga ikiwa sasa ni regulation. Ya pili, nimetunga sheria zingine nyingi sana, haswa kuna moja nilitunga pia ya wafanyabiashara inaitwa Small and Micro Enterprises Bill. Nilitunga sheria nyingine yenye inalinda vifaa vya barabarani vyote inaitwa Road Furnitures Bill. Nimetunga sheria karibu 6, na kwa hivyo kazi hapa nimeielewa. Ya pili, wakati mimi nimekuwa mwanabunge hapa, nimekuwa nikiketi kwenye kamati ambazo zinafanya kazi ya bunge kwa ile njia yenye imesaidia serikali zetu za ugatuzi. Mimi nimekuwa mwanakamati wa ile kamati la Public Accounts Committee. Mambo yote ya uongozi tulikuwa tunaifanyia kwenye hiyo kamati, ninaielewa. Nimekuwa mwenye kamati kwa kamati zingine nyingi, na kwa hivyo yenye mimi ninayosema, ukiangalia rekodi yangu inaongea juu yake, na kwa hivyo hiyo rekodi ikiangaliwa, wenzangu wataweza kunichagua. Nimekuwa kiongozi kwenye nchi huko nje isipokuwa hapa. Mimi nimekuwa National Vice Chairman wa Kenya Auto Bazaar Association karibu miaka 10, chama ambacho kinaongoza watu wengi na kinayo fedha nyingi.
Nimekuwa kiongozi kwenye hali ya biashara na kampuni nyingi, na kwa hivyo hali ya uongozi sio kitu mgeni kwangu. Kwa hivyo mimi niko na uhakika ya kwamba tukiketi, wanabunge wakiangalia ambao wanatafuta kuchaguliwa hapa, mimi nikiwa mmoja wao wanabunge, basi ile fursa ikipatiwanwa kulingana na CV ya mtu, ule mtu aliye na CV ya juu kabisa ni Wamatangi kwenye hicho kiti.
Asante sana Lofty. Huyu amekuwa ni Kimani Wamatangi anayemezea mate nafasi ya naibu spika kwenye bunge la taifa, bunge la seneti kunradhi. Na hivi sasa wacha nijiunge na mmoja wa maseneta ambaye aliweza kuteuliwa na chama chake ambaye anaitwa ni Dr. Gertrude Musuruve kuweza kutoka chama cha ODM kuwasilisha wale ambao wana changamoto kidogo, na hivi sasa labda tu uweze unahisi vipi kwamba leo we ni mmoja wa maseneta ambaye anasubiri kuweza kuapishwa hapo kesho?
Nataka niseme ya kwamba ninashukuru kwa hii nomination ya kuwakilisha walemavu, kwa kuwa walemavu wamepitia changamoto sana. Tukiangalia hata katika society yetu kuna mambo mengi yale walemavu wanapitia, lakini wanahitaji mtu wa kuwakilisha ili society juu ya kwamba pia walemavu wanaweza pia kuwa development conscious na wanaweza ishi maisha kama ya watu wengine, wasiishi maisha duni au maisha ya kuombaomba.
Na labda pia kuna hoja ambalo limeweza kuibuka kuhusiana na uchaguzi wa spika na uchaguzi wa naibu spika. Sijui kulingana na wewe ni hoja zipi ama sera zipi ambazo unazitaka kutoka kwa spika na naibu spika?
Tukizungumza mambo ya sera, nataka niseme ya kwamba mimi nawakilisha walemavu na sera zangu zingekuwa ya kwamba walemavu waishi vyema. Tukiangalia constitution yetu, tukiangalia constitution article 100 inasema kwamba walemavu inatakana wawe increase in parliament ili wakati wanazungumza.